Cha Dar es Salaam. Jina langu ni Abdalla Kurwa. Karibu basi uweze kufahamu basi ambacho kimeandikwa katika magazeti kwa siku hii ya leo. Gazeti la Jambo Leo katika ukurasa wake wa mbele kabisa kuna habari ambayo inasema wasaliti kukiona, Dr. Magufuli atangaza kuwatimua mmoja baada ya mwingine, asema wamelelewa muda mrefu, wamefikisha CCM pabaya. Kikwete aonya wanajitangazia matokeo, asema wanataka shari. Habari kamili unapata katika ukurasa wa pili gazeti Jambo Leo, sauti ya jamii. Lakini kuna habari picha hapa kama ambavyo unaona mtazamaji wa Mlimani TV ambayo inaonyesha mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Jaji mstaafu Damian Lubuva akimkabidhi cheti cha urais mteule wa Tanzania Dr. John Magufuli katika hafla iliyofanyika ukumbi wa Diamond Jubilee Dar es Salaam jana. Lakini pia anaonekana hapa makamu wa rais mteule Samia Hassan Suluhu. Lakini pia kwa chini hapa kuna habari ambayo inasema Magufuli akabidhiwa hati urais. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa tatu gazeti Jambo Leo, sauti ya jamii, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ikiliangazia sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Ukawa taka Lowassa atangazwe kuwa mshindi. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa pili. Ufumbuzi usipopatikana hadi kesho Zanzibar, tutawaachia wananchi wadai haki yao, asema Seif, sitakaa na wanafiki. Ni kauli hiyo ya Magufuli. Lakini vile vile kauli hii inaongozana habari picha hapa ambayo inamuonyesha rais mstaafu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi akimpongeza rais mteule wa serikali ya awamu ya tano Dr. John Magufuli mara baada ya kukabidhiwa cheti cha ushindi wa nafasi hiyo na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Damian Lubuva. Hafla hiyo ilifanyika Dar es Salaam siku ya jana. Akabidhiwa cheti, pongezi za miminika. Ni habari ambayo inamhusu Dr. John Pombe Magufuli, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Leka kando gazeti na Majira, gazeti huru la kila siku, na kuliangazia gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Ukurasa mbele kabisa kuna habari ambayo inasema Maalim Seif atoa saa 48 urais Zanzibar, chaguzi 4 nimeibiwa matokeo, kama Dr. Shein ameamua kung'ang'ania madaraka safari hii sikubali, sikubali. Hiyo ni kauli ya Maalim Shein, ambapo habari kamili unaipata katika ukurasa wa tatu. Lakini kwa chini hapa kuna habari picha ambayo inamuonyesha rais mteule Dr. Magufuli akionyesha cheti cha ushindi alichokabidhiwa na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Jaji Damian Lubuva katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam jana. Lakini pia anaonekana makamu wa rais mteule Samia Suluhu Hassan na mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Ramadhan Kailima. Lakini habari nyingine inasema kwamba Dr. Magufuli atangaza kiama. Lakini pia kuna habari ambayo inasema kizimbani kwa tuhuma ya kuchoma masanduku ya kura. Habari kamili katika ukurasa wa 6. Nikiangazia katika habari ukurasa wa mbele kabisa, lakini habari ambazo zipo katika juu hapa nasema kwamba Ukawa toa tamko, umoja huo umesema una ushahidi kwamba Maalim Seif ameshinda. Bomu la teguliwa Zanzibar lilitegwa na watu wasiofahamika na jeshi la polisi lilipata taarifa kutoka kwa Samaria Wema. Ni gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, mtazamaji wa Mlimani TV katika ukurasa wake wa mbele. Naweka kando gazeti Nipashe na naangazia gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima. Ukurasa wa mbele kuna habari ambayo inasema saa 24 Zanzibar, nimepokea simu kwa Rais Kikwete mara kadhaa, hajanipokelea hata mara moja. Nimempigia Dr. Shein hajapokea hata mara moja. Siwezi tena kuzuia wananchi, imetosha, imetosha, imetosha. Shein utawajibika kwa sababu wewe na Kikwete hamtaki kukutana nami. Ni kauli yake hiyo Maalim Seif. Habari kamili ukurasa wa pili na watatu gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima. Cha moto tumekiona, asema Magufuli. Habari kamili ukurasa wa 4 na 5. Kura za urais utata, Mourinho ataisoma ya Klopp leo. Ni habari ambayo unaipata katika ukurasa wa 22 gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, katika kurasa za ndani. Nielekea kando gazeti Tanzania Daima, niangazie sasa gazeti Uhuru katika ukurasa wa mbele kabisa, Ronaldo kurudi England, habari kamili ukurasa wa 14. Dr. Magufuli, siku za wanafiki zinahesabika, ahidi kufanya mabadiliko makubwa ya kweli. Kinana ashukuru wananchi kwa uchaguzi sahihi. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 4. NEC amkabidhi cheti na pia ataka mataifa kigeni kuacha shinikizo, mataifa nje yaonywa kuhusu mgogoro wa Zanzibar. Ni gazeti Uhuru, ukweli daima, katika kurasa wake wa mbele, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tumemaliza kutazama zile habari ambazo zimechukua uzito katika ukurasa za mbele, na sasa tunageuza magazeti yetu kwa upande wa nyuma kutazama habari za kimichezo na burudani. Habari za michezo na burudani, gazeti Uhuru, Simba Yanga vitani leo, Mzee Majuto ampa tano Dr. Magufuli. Lakini vile vile kuna habari picha hapa ikionyesha wasanii wa bendi ya muziki wa dance TOT Plus Frank Kabatano na Khadija Kopa wakishambulia jukwaa wakati wa shamra shamra za kumpokea rais mteule wa serikali ya awamu ya tano Dr. John Magufuli na makamu rais mteule Samia Hassan Suluhu nje ya ofisi ndogo ya CCM Dar es Salaam mara baada ya viongozi hao kukabidhiwa vyeti vyao kufuatia ushindi waliopata katika uchaguzi mkuu uliofanyika Jumapili iliyopita. Kavumbagu awajibu mashabiki Ni habari ambayo ipo katika ukurasa huu. Lakini Klopp kumtimua kazi Mourinho leo, ni swali hilo ambalo limeulizwa. Ni gazeti la Uhuru michezo na burudani, nikiangazia kwa namna hiyo. Nikikamilisha gazeti la Uhuru, naangalia sasa gazeti la Tanzania Daima. Kamusoko Shakani Yanga dhidi ya Kagera. Prigem ushindi ni lazima leo. Messi wa Simba aibuka mtabiri Azam. Kavumbagu mguu ndani mguu nje. Lakini kwa chini hapa kuna habari picha, anaonekana kocha mkuu wa Yanga Hans van Pluijm akitoa maelekezo kwa wachezaji wake wakati wa mazoezi kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora, ikiwa ni maandalizi ya mchezo wa ligi kuu dhidi ya Kagera Sugar unatarajiwa kufanyika leo kwenye uwanja huo. Ni gazeti la Tanzania Daima michezo na burudani. Katika kando gazeti Tanzania Daima michezo na burudani, sasa naliangalia gazeti Nipashe mwanga wa jamii, ukurasa wa nyuma kabisa, ikiwa ni maalum kwa habari hizi za michezo na burudani. Kimbembe ligi kuu England, Rooney asichekwe atatunyoa, asema Pedro. Lakini kuna habari ambayo inasema hapa, Simba Sports Club da Yanga Tabora, vigogo hao wanashukia dimbani katika viwanja tofauti kusaka pointi tatu muhimu. Kavumbagu anza kwa kasi Azam FC. Ni gazeti la Nipashe mwanga wa jamii michezo na burudani. Kakando gazeti la Nipashe katika habari za michezo na burudani, lakini aliangazia sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Simba Yanga viwanjani leo, sitawasahau wasanii wamenibeba sana, ni kauli hiyo ya Dr. Magufuli. Naleka kando gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, na kuliangazia gazeti la Jambo Leo katika upande huu wa michezo na burudani. Simba Majimaji kazi ipo, ni habari ambayo ipo katika gazeti hili la Jambo Leo. Kamusoko kuikosa Kagera Sugar leo ni habari ambayo ipo katika mfumo wa swali. Chelsea Liverpool hapatoshi ligi kuu ya England. Ni habari za michezo na burudani katika gazeti la Jambo Leo. Mtazamaji wa Mlimani TV, nikiwa nakamilisha katika zile habari za kitaifa ambazo zimechukua uzito katika ukurasa wa mbele, lakini zile habari pia ambazo zimechukua katika ukurasa wa nyuma uzito kwa upande wa michezo.